Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, na leo ni siku yetu ya mwisho. Tunafunga somo letu linalosema jinsi ya kufikiri kama mbarikiwa wa Bwana, na ninatarajia hapo mbeleni basi nitafanya maombi kwa ajili ya watu wote, haswa wale watu ambao wanasema mimi nimekuwa kwenye mkwamo, nimekuwa natafuta kazi lakini sipati, mimi nimekuwa naanzisha biashara lakini inakufa. Leo nataka nikuletea habari njema. Nataka nikuhakikishie kwa uhakika uliopitiliza kwamba huo mkwamo umefikia mwisho, kwamba nakuhakikishia utaomba kazi na utapata, utafanya biashara na itafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni halisi. Sio tu kwamba nitakuelewesha, lakini pia nitafanya na maombi na kila kitu kitakaa sawa. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube, yanapatikana katika Google Podcast, Spotify na pamoja na Apple Podcast, kote kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia na kusikiliza usisahau kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho hayo kwa njia ya sauti katika mtandao wa kijamii wa Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Shukrani kwa ajili ya wote ambao mmekuwa mkisikiliza. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu kwa kusikiliza na kuhamasisha wengine kusikiliza. Namshukuru pia Mungu kwa ajili yenu ninyi ambao mmekuwa mkifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi ambao mmekuwa mkichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kwa pamoja tunaleta tofauti kubwa sana katika ulimwengu huu. Kwa pamoja tunabadilisha maisha ya watu, na anasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe sana sana katika maisha yenu. Kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, karibu katika kipindi cha Neema na Kweli, kipindi ambacho kinakufundisha wewe ufikiri kama Kristo. Na kama umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, basi unaweza ukasikia mambo hapa ya kuletea mkanganyiko ama ugumu kidogo kichwani. Usikasirike ukazima redio ama ukatoka kwenye grupu, nipe muda nami nahakikisha kwamba utapata mabadiliko kabisa ya stahiki. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka nimesema leo tunamalizia. Sasa nizungumze mambo machache. Hasa nataka tuende Mithali 10:22 inasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Na inatajirishaje basi? Ukisoma kwenye Mwanzo, sorry sio Mwanzo, Kumbukumbu la Torati 8:18, Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema hivi. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Sasa kumbuka, kufuatana na Wagalatia 3:29, wewe ni mzao wa Abrahamu, na kwa maana hiyo Mungu aliingia agano na Abrahamu, na kwa kuwa Mungu aliingia agano na Abrahamu, akasema popote atakapomkuta mzao wa Abrahamu, katika kumbariki atambariki, na katika kumzidisha atamzidisha. Na kwa kuwa wewe ni mzao wa Abrahamu, basi Mungu amekupa nguvu ya kupata utajiri, na hiyo nguvu ya kupata utajiri iko ndani yako wewe, na hiyo nguvu inafanya kazi sasa hivi. Aidha unatambua ama utambui, huo ni ukweli. Sasa tukaona pia katika Waefeso 3:20 kwamba hii nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwetu inatenda kazi kwa kadiri ya nini? Ya kufikiri kwetu na kuzungumza kwetu. Kwamba anasema Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na hii nguvu katika muktadha wa baraka ni nguvu ya kupata utajiri. Na kwa sababu hiyo huna sababu ya kuwa maskini kabisa. Sasa ngoja nikupigie story hii, ni ya zamani kidogo, sikuwa nitaikumbuka vizuri, lakini hivyo hivyo. Miaka mingi iliyopita Nikamsikia Bishop David Oyedepo anazungumza kwamba alikuwa akifundisha somo la ustawi, prosperity, huko kwao Nigeria, na kwa muda wa miaka 9 hakuwa na kitu chochote cha kuonyesha, hakuwa na matokeo yoyote ambayo yangeweza kuonyesha kwamba kweli mapenzi ya Mungu juu ya Mkristo ni kubarikiwa. Kwa hiyo baada ya kuchoshwa akaamua siku moja kuchukua Biblia, akachukua kitabu cha Kenneth Copeland, akachukua na kitabu cha Gloria Copeland, mtu na mke wake hao. Na kimoja kinasema God's will for you is prosperity, kitu cha namna hiyo, na kingine kinaitwa Laws of Prosperity, kanuni za ustawi, na kwamba mapenzi ya Mungu juu yako ni wewe ustawi. Kwa hiyo akachukua vitabu viwili pamoja na Biblia, akaenda akachukua chumba kwenye hoteli, akaingia kwenye maombi ya siku 3, na amekusudia asikie kutoka kwa Mungu kuhusiana na swala zima la ustawi. Kwa hiyo akapiga maombi. Anasema nadhani siku ya 3 kama sikosei, akapata ufunuo kwamba Mungu akazungumza naye kupitia huu mstari wa Kumbukumbu la Torati 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo akafurahi sana, akagundua kwamba swala la utajiri ni swala la agano. Mungu ameingia agano kututajirisha. Kwa hiyo akasema yes, akarukaruka, akafurahi kweli kweli. Anasema akatoka kwenye kordo akaanza kuambia watu, sitakaa niwe maskini tena, sitakaa niwe maskini tena, akaanza kutangaza, akasema ndo imetoka namna hiyo. Kwa hiyo nakumbuka kwa miaka mingi nikawa natafuta kujua huyu mzee aliona nini? Huyu mzee aliona nini? Na nilikuwa nimemsikia anazungumza hiyo mwaka 2009, nikamsikia anazungumza tena 2010. Kwa hiyo nikaanza kutafuta huyu mzee aliona nini? Bishop aliona nini hapa? Kwa hiyo nikawa na maswali kweli kweli. Mwaka 2012 nadhani, sikumbuki miezi ya mwishoni mwishoni, nikawa nimekwenda Mbeya kufanya seminar. Na nikiwa Mbeya nikawa asubuhi tu nimeamka, alafu nasikiliza mafundisho ya mtumishi mmoja anaitwa Andrew Wommack, kwa wale wanaomfahamu. Na alikuwa anazungumza nadhani ya kanuni za ulimwengu wa roho, jinsi zinavyofanya kazi, spiritual laws. Kwa hiyo wakati namsikiliza akasoma mstari, aliposoma mstari roho akapita na mimi. Akaambia, unataka kujua kitu ambacho David Oyedepo alikiona? Unataka kujua kitu ambacho limuonyesha David Oyedepo? Nikamwambia yes, ningependa kujua, nimekuwa na miaka mingi sana natamani kujua. Akaniambia nitakufundisha kwa kuuliza swali. Akaniuliza, nguvu ya uponyaji unayo hauna? Nikamwambia ninayo. Akaniambia okay, ukikutana na mgonjwa alafu usimwekee mkono ama usimtamkie uponyaji, atapona ama hatapona? Nikamwambia hatapona. Akaniambia okay, kama ambavyo nguvu ya uponyaji ili itende kazi ni lazima iachiliwe kwa kuweka mkono ama kwa kutamka, vivyo hivyo na nguvu ya kupata utajiri lazima iachiliwe kwa kufanya kazi na mikono yako ama kwa kutamka. Nitarudia tena. Kama ambavyo nguvu ya uponyaji ili ifanye kazi inabidi iachiliwe juu ya mgonjwa kwa mikono ama kwa kutamka, vivyo hivyo na nguvu ya kupata utajiri inabidi iachiliwe kwa kufanya kazi na mikono yako ama kwa kutamka. Tunakwenda sawa sawa? Ndio maana Biblia inazungumzia kubarikiwa kwa kazi ya mikono yako. Sasa maana yake nini? Nianze na ile la kazi ya mikono. Maana yake ni kwamba unapokuwa unafanya kazi, maana yake ni kwamba kama vile ambavyo ningechukua mikono yangu nikaweka juu ya mgonjwa na hiyo nguvu ya Mungu ikatembea juu ya mgonjwa, maana yake ninapokwenda kuanza kufanya kazi fulani, inaweza ikawa ni kazi ya shamba, inaweza ikawa ni kazi ya kuuza dukani, inaweza ikawa ni kazi ya kuandika, inaweza ikawa ni kazi yoyote ile, labda nafanya kazi chochote kile. Kwa kuwa mimi ni mbarikiwa wa Bwana na kwa kuwa nguvu ya kupata utajiri iko ndani mwangu, nikifanya nikiwa conscious of this power, nikiwa natambua kwamba hii nguvu ya kupata utajiri ninayo, na kwamba ninavyonyoosha mkono sasa kufanya kazi na iachilie hiyo nguvu, ndio hiyo nguvu ya kufanya utajiri, ya kupata utajiri itaanza kufanya kazi. Si kama umeelewa? Nirudie. Ngoja nirudie. Iko hivi, mgonjwa amekuja mbele yako, wewe una nguvu ya uponyaji. Usipoweka mikono juu ya huyu mgonjwa, huyu mgonjwa haponi. Ama mgonjwa amekuja mbele yako, usipotamka uponyaji juu yake, huyu mgonjwa haponi. Ili huyu mgonjwa aweze kupona, lazima uweke mikono yako juu yake, ama uweke mkono wako juu yake.
Tuko sawa sawa? Na nguvu ya kupata utajiri ambayo tayari iko ndani mwako kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, hii nguvu inaachiliwa kupitia kazi ya mikono yako. Kwa hiyo nitakapofanya kazi yoyote nikiwa natambua, nikiwa kwamba nasema nakwenda kufanya hii kazi kwa sababu mimi ni mbarikiwa wa Bwana, na kwamba ninapoingia kufanya hii kazi naachilia nguvu ya kupata utajiri kwenye hicho kitu, hiyo nguvu ina flow, inaanza kutiririka na kuingia kwenye kile kitu. Okay, ngoja nikupe mfano. Chukulia mimi na biashara yangu ya kukaanga mandazi, ama na biashara yangu ya kukaanga samaki, ama na biashara yangu nauza dagaa. Je, ninapoanza kukaanga haya mandazi kwa ajili ya kwenda kuyauza, wakati mikono yangu inakanda unga, je, moyoni mwangu ninaamini kwamba ninavyokanda unga naachilia nguvu ya kupata utajiri kwenye unga, ama nakanda kanda tu? You see? Manake ningekuwa nakanda unga nasema mimi ni mbarikiwa wa Bwana, na ninavyokanda unga naachilia nguvu ya kupata utajiri kwenye unga, guess what? Hayo maandazi yatakayotoka, watu wakianza kula wanaanza kuambiana. Lakini pia ninavyoanza kutengeneza hayo maandazi, Roho Mtakatifu ataanza kunipa idea mpya, vikorombwezo vya kuingiza kwenye hayo maandazi ili watu wakila wayaone ya tofauti. Lakini sio hivyo tu, labda sasa nimeshakaanga mandazi yangu, nayachukua sasa na kwenda sokoni, nachukua ndoo yangu ambayo nimeweka maandazi hapo, nachukua na kigoda changu, sijui nimechukua na nini, nakwenda kwenye kijiwe changu pale. Je, ninavyokusanya vyote hiyo, je, naamini kwamba na kila kitu ninachokushika naachilia nguvu ya kupata utajiri? Ninavyoenda naenda kupanga pale sokoni, ama kupanga pale barazani kwangu, ama kupanga sehemu yote ambayo nauzia, je, naona kwamba ni nguvu ya kupata utajiri naiachilia kwenye hiyo? Ama mimi nafanya biashara ya kuchoma mahindi, je, napokwenda kununua, napotoka sasa, je, naamini kwamba naenda katika nguvu ya utajiri, na kwamba ninapofika kuchagua kwa sababu ya nguvu ya utajiri nitapata mahindi ambayo ni sahihi, na yale mahindi ninavyoyachoma na kuyaandaa, je, naamini ninavyoyashika na mkono wangu naachilia nguvu ya kupata utajiri ambayo itasababisha watu wanunue kwa wingi, itasababisha watu waambiane? Je, ninavyokwenda kufungua duka langu asubuhi, je, ninaamini kwamba ninavyofungua makomeo ya duka, kwamba ninavyoanza kushika ile milango, kwamba naachilia nguvu ya kupata utajiri, na kwa maana duka zima linajaa nguvu ya kupata utajiri, nje kwangu kunagubikwa na nguvu ya kupata utajiri, na hii nguvu inaanza kuvuta wateja. Je, naamini hivyo ama nashikashika tu? Lazima uanze kufanya namna hiyo. Tuko sawa? Sasa inaweza ikawa kazi nyingine yote, kwamba kazi yoyote utakayoifanya, fanya ukikusudia moyoni mwako kwamba ninapochukua hatua kufanya hii kazi leo, naamini naachilia nguvu ya kupata utajiri, inaingia kwenye hii kazi, inaingia kwenye hii biashara. Inaweza ikawa ni saluni, inaweza ikawa ni kinyozi ama ya kusuka, inaweza ikawa ni kusuka mikeka, inaweza ikawa unauza mayai, unauza chochote kile unafanya, unavyoenda shambani kulima. Je, unaamini kwamba unavyokamata jembe lako na kulima unaachilia nguvu ya kupata utajiri kwenye ile ardhi, na kwamba baraka ya Bwana inakaa juu ya ile ardhi, ama unalimalima tu? Tuliachie hilo hapo. Kumbuka aliniambia hii nguvu inaachiliwa kwa mikono ama inaachiliwa kwa kusema. Sasa alivyoniambia kwa kusema, kwa kuwa nilikuwa niko Mbeya, nimeenda kwenye semina, nikawa excited sana, nikafurahi sana kwa sababu nimeona ufunuo. Kwa hiyo nikaamua kufanya maombi, kuijaribu kama kweli hichi nilichokisikia ni sahihi. Sasa ni siku nyingi kidogo, lakini nakumbuka kama nadhani nikasema ngoja nijaribu. Nikasema katika jina la Yesu Kristo, Baba, asante kwa kuwa umenipa nguvu ya kupata utajiri. Sasa hivi naachilia nguvu ya kupata utajiri iende na kusababisha shilingi 300,000 ziweze kunijilia sasa hivi. Baba, asante, naamini nimepokea shilingi 300,000. Asante pia kwa ajili ya malaika ambao wanakwenda kuingia kazini kushirikiana na hii nguvu ya kupata utajiri na kuhakikisha hiyo fedha inafika kwa wakati. Alafu baada hapo nikaanza kunena kwa lugha saa nzima. Nena kwa lugha tu. Nena kwa lugha. Wakati nanena kwa lugha kwenye akili yangu nini? Naona kwamba naachilia nguvu ya kupata utajiri na kwenda kusababisha shilingi 300,000 ije. Kwa hiyo nikafanya maombi yangu pale hotelini, nikamaliza. Baadaye nikatoka, nikaingia kwenye ukumbi ambao nilikuwa nimeenda kufanya semina, nikafanya semina. Alafu ndugu mmoja akatokeza akanipa shilingi 200,000. Nikakamata nikaweka mfukoni kama nakumbuka vizuri, ama sikumbuki, nadhani sijui iliingia kwenye simu, sikumbuki vizuri. No, nani hela iliingia kwenye simu. Ni story ya siku nyingi kidogo. Lakini ninachokikumbuka kikubwa ni hichi. Tukiwa tumepumzika tuko lunch, akaja mama mmoja. Ni nesi kutoka Mbeya, sio ndio inaita Mbeya nini, Mbeya Hospital, sio ndio ile hospitali ya rufaa ya Mbeya. Akasema mimi hunijui, mimi ni nesi hospitali pale ya rufaa hapa Mbeya. Mungu ameniagiza nikuletee shilingi 100,000. Kwa hiyo nimechomoka kazini mara moja, nimekuja hapa kwa ajili ya kukuletea shilingi 100,000. Nikaipokea. Nikamwambia kwa hiyo nikufanyie nini? Nikuombee nini? Akasema sihitaji chochote, nilielekezwa na Mungu, nimetimiza, Mungu akubariki, kwa heri. Kaondoka. Kwa hiyo nikarudi hotelini na shilingi 300,000, kwa maana ya kwamba ya kwenye simu na hiyo nilipata cash. Nikasema hii kitu inaonekana inafanya kazi. Kwa hiyo ikawa ni promotion mbili nyingine tena, kutaka shilingi 600,000 kabla ya semina kuisha ili niondoke nikiwa mzito mzito kidogo. Na nikafanya utaratibu ule ule wa mwanzo. Unajua kilichotokea? Ikaja shilingi 600,000 mpaka namaliza semina. Sasa nikuulize wewe, ukiwa una shida ya fedha unafanya nini? Unafanya nini? Okay, tuchukulie wewe unahitaji kazi. Unahitaji kazi, unahitaji kuajiriwa. Tuko sawa sawa? Na baraka ya Bwana utajirisha. Na hii nguvu ya kupata utajiri iko ndani mwako. Unaombaje ili hiyo kazi iweze kuja, ili wewe uweze kupata kazi? Manake lazima uachilie nguvu. Manake wewe unamwangalia Mungu akuletee kazi, na Mungu anakuangalia wewe utumie hiyo nguvu ya kupata utajiri iliyoko ndani mwako ili usababishe kazi ikujie. Kwa hiyo unafanyaje? Ungefanya namna hii. Ungesema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya upendo wako kwangu. Asante kwa maana mimi ni mbarikiwa wa Bwana na umeniita mimi niwe baraka. Ninaamini kabisa kuna ofisi ambayo umekusudia mimi niwe baraka. Hivyo katika jina la Yesu Kristo Baba, naamini kwamba kazi ipo, napokea kazi labda ya uhasibu katika kampuni ambayo umeiandaa, kazi ya uhasibu, mshahara shilingi milioni 3 kila mwezi, na kwa sababu hiyo naachilia nguvu ya kuleta utajiri ikasababishe mimi kukutana na hiyo kazi sasa hivi. Baba, asante kwa ajili ya malaika ambao wanaingia kazini pia na kusaidia mimi kuweza kukutana na hiyo kazi. Alafu unaanza kunena kwa lugha. Unasema nena kwa lugha muda gani? Nena kwa lugha mpaka upate uhakikisho ndani mwako kwamba hicho kitu kimekuwa, kwamba nguvu uliyoiachilia ya kupata utajiri imeachiliwa nguvu ya kutosha ambayo itasababisha hiyo kazi ukutane nayo. Huwezi ukafanya hivyo alafu ikavuka wiki moja hujapata kazi. Impossible, haiwezekani. Lazima upate kazi. Lazima upate kazi. Kwa sababu najua ninachokizungumza. Lazima upate, haiwezi kavuka wiki 7 days, haiwezi kavuka 7 days. Lazima upate kazi. Lazima. Labda hauna wateja, una biashara yako hauna wateja, unasema wateja hawanipitii. Kwa nini usiachilie hiyo nguvu ya kupata utajiri iende ikasababisha wateja kuja? Kwamba Baba asante, mimi ni mbarikiwa wa Bwana kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Asante, umenibariki kwa baraka zote za rohoni, nawe umenifanya mimi kuwa baraka. Sasa hivi ninaamini biashara ambayo umenipa ni baraka kwa watu wengine. Hivyo Baba, nashukuru kwa ajili ya nguvu ya kupata utajiri ambao umeweka ndani mwangu, nguvu ambayo naiachilia sasa hivi iende ikasababishe wateja kuja, nguvu ambayo naiachilia sasa hivi isababishe mimi ni ngoja tu kutoka namna hii. Inawezekana labda unauza shilingi 2000 tu, na wewe kiu yako ilikuwa ni kuuza shilingi 500,000. Kwa hiyo unaambia Baba asante, naachilia nguvu ya kupata utajiri ambao sio tu kwamba inasababisha wateja kuja, lakini pia inaniwezesha mimi kufanya mauzo ya shilingi 500,000 kila siku. Katika jina la Yesu Kristo. Baba asante kwa ajili ya malaika ambao wanashirikiana na hii nguvu pia, ili haya niliyotamka yaweze kutimia. Alafu unaanza kunena kwa lugha. Lazima utauza 500,000, lazima utauza 500,000, lazima, lazima, lazima. Kwa sababu hii nguvu haiwezi kurudi bure. Ni nguvu ya Mungu, ni nguvu iliyo juu ya vitu vyote. Nadhani nimetoa mifano ya kutosha sana. Kwa wenye biashara nimezungumza, kwa wenye kazi nimezungumza. Sasa mimi sijui kitu cha kufanya. Na niingia mbele za Mungu muulize. Yakobo 1:5 anasema mtu wa kwenu umepungukiwa na hekima, omba. Mwambie Baba, natamani kufanya biashara lakini sijui nifanye biashara gani. Na neno limesema nije niombe hekima kwako. Kwa hiyo nakuja mbele zako nikiomba unipe mwongozo wa biashara ambayo natakiwa kuifanya. Naamini pia unavyonielekeza hiyo biashara, pia unanielekeza na mahali pa kupata mtaji. Alafu anza kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, amini kwamba hiyo hekima inateremshwa, inatoka rohoni mwako, inakuja kwenye ufahamu wako wa kawaida. Nena kwa lugha. Unaweza ukapata maelekezo wakati huo unanena kwa lugha, Ama unaweza ukaja ukapata maelekezo, umeshamaliza kunena kwa lugha labda nusu saa ama saa nzima, umekaa umepumzika, labda unaangalia mpira ama unaangalia tamthilia. Najua unaangalia tamthilia, usidai kwamba uangalie tamthilia. Wakati unaangalia tamthilia, idea ikaja pum, then babako amekujibu. Huna sababu ya kukaa bila kazi, huna sababu ya kukaa bila biashara. Huna. Kumbuka, nguvu ya kupata utajiri na baraka ya Bwana ukiizidisha na sifuri unapata sifuri. Kwa kama haufanyi kitu chochote, kama haujishughulishi na kitu chochote, hii baraka haiwezi kuleta matokeo. Lazima uwe una kitu ambacho unakifanya. Nadhani umeelewa ninachokizungumza. Sasa inawezekana wewe unanisikiliza sema mwalimu nianzishie basi. Kwa hiyo nataka niombe kwa ajili yako. Wewe ambaye umesema natafuta kazi imekuwa inasumbua, ama biashara inasumbua kwa namna yoyote ile, nataka nianze kuomba na niombe sasa hivi. Actually nianze kuomba na mtu unanisikiliza na ni mama, umekuwa unatamani upate mtaji wa shilingi 750,000 kwa ajili ya biashara ya kuku. Na sasa sijaelewa kama naona kama ni kuku wa mayai zaidi, shilingi 750,000. Ninavyozungumza sasa hivi kuna nguvu ya Mungu inaingia ndani mwako. Na sio tu nguvu ya Mungu inaingia ndani mwako. Sasa hivi tayari malaika ametumwa na Mungu, anakwenda kuzungumza na mtu sahihi ambaye atawasiliana na wewe na utapata hiyo hela. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa umwambie Baba asante kwa shilingi 750,000 na amen, nimepokea, ni ya kwangu. Alafu anza mipango ya huo mradi wako wa kuku. Kwa wale wote ambao mnatafuta kazi, sasa sijui kama ndo una vyeti vyako si kama viko karibu. Kama haviko karibu, okay, sio tatizo. Sio tatizo. Weka mkono wako kifuani ama tafuta karatasi yote, weka mkono juu yake. Niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya huyu ndugu. Asante kwa maana wewe ndiye uliyemfungulia milango ya elimu. Ukasimama naye katika elimu ya msingi, ukasimama naye katika elimu ya sekondari, na umesimama naye pia katika elimu ya chuo. Na ulisimama naye ili awe na kazi ya kufanya, kwa sababu yeye umemuita awe baraka. Hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya mlango wa kazi ambao umemfungulia, mlango mkubwa wa kufaa sana. Zaidi ya yote Baba, kwa mamlaka ulionipa, ninambariki leo hii, ninambariki, ninampatia kazi. Ndugu, katika jina la Yesu Kristo, be employed. Ninakubariki leo hii na kazi ya mshahara mzuri itakayokufurahisha, itakayokidhi haja ya moyo wako. Katika jina la Yesu Kristo, it's done. It's done, it's done, kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Sema amen kubwa. Sasa nigeukie kwa wewe ambaye una biashara, unasema inasuasua, inasinzia. Ngoja tuombe juu ya biashara yako. Unaweza ukatia mkono wako kwenye kifua, unaweza ukatia kwenye leseni ya biashara yako, unaweza ukachukua chochote kile ambacho kinawakilisha biashara yako, weka mkono hapo. Ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana kila mtu uliyemuita, mbaraka wako ulikuja juu yake, na hiyo baraka ilisababisha kazi yoyote aliyokuwa anaifanya istawi na kufanikiwa sana. Hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa kuwa mbaraka wako uko juu ya huyu ndugu, natamka pia kwamba mbaraka wako uko juu ya biashara yake, mbaraka wako uko juu ya kazi ya mikono yake. Na hivyo nasema kuanzia sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuzuia baraka ya Bwana katika maisha ya huyu ndugu. Baraka ya Abrahamu isilete ustawi na maongezeko. Baba, nabariki biashara yake, nasema biashara yake imebarikiwa, baraka yake, biashara yake inazalisha kwa wingi, biashara yake inajaza vitu na hela na manoti, biashara yake inatiisha katika hilo eneo, na biashara yake inatawala katika hilo eneo. Hakuna muuzaji mwingine nambari moja zaidi ya yeye. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natamka kiwango kile ambacho alikuwa anataka kukiuza kila siku na kizidisha mara tatu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa kuwa unajishughulisha sana na watu wako, asante kwa kuwa umetupa mamlaka pamoja na nguvu ya kuamuru na kusababisha yale tunayotaka yaweze kutimia. Baba, nasema asante, tumefurahi kuwa pamoja na wewe katika somo hili. Umetupitisha vizuri sana, tumelisikia, tumeliona, na naomba kwa ajili ya neema kwa ajili ya kila mmoja, neema ya kutendea kazi haya ambayo Neema ya kuelewa, neema ya kukua, neema ya kustawi na neema ya kufanikiwa katika mambo yote. Hasa inawezekana umesikiliza tangu siku ya kwanza mpaka ya mwisho na hujatoa maisha kwa Bwana Yesu. Ili ufaidi yote niliyozungumza katika somo hili, lazima utoe maisha yako kwa Yesu. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ili uondoe dhambi zangu zote. Kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu kwa kuwa wewe ni Bwana. Ninakukaribisha katika maisha yangu, uniongoze, uniwezeshe. Amen. Rafiki, hongera kwa mambo mafupi, tumefikia mwisho. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.